Ambao unalenga wachezaji wa Simba pengine kuto kuchoka, kwa maana kupata hiyo fatigue, kwa sababu kama anaenda kimataifa ili ufanye vizuri unahitaji kuwa na mtu mzoefu, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kujituma kwa 100%. Kwa kama atajituma mchezaji katika 100% za mechi za kimashindano ya CAF, kwenye ligi kuu utakuwa mchezaji mwingine. Ukienda Mapinduzi kwa baadhi ya nyota utawapumzisha. Ukienda Azam Sports baadhi ya nyota pia watapumzika. Kwa hiyo kuna faida. Lakini faida nyingine ni kwa wachezaji wenyewe na mwalimu. Yaani kwamba nitajituma mazoezini ili mwalimu anichague kwenye kikosi cha kwanza. Nisipojituma siwezi kupata nafasi. Kwa hiyo kila mmoja anamrecommend mwenzake kwamba fanya bora, la sivyo mimi nakuja kuchukua nafasi yako. Lakini mwalimu pia anaumia kichwa kwamba hao wote nitawatumiaje. Kwa hiyo Simba wamefanya kilicho bora kwa ajili ya kumpa mwalimu uchaguzi wa wachezaji zaidi ya mmoja na kufanya kile ambacho ni sahihi kwa ajili ya maslahi ya timu pia.
Kwa nafasi sasa ya Habibu Kyombo katika eneo la ushambuliaji ama eneo watu wengi wanalitolea macho, ukiona yuko Kagere, bado yuko John Bocco, yuko Kope Mugalu, lakini pia naye bwana mdogo ameingia pale.
Habibu Kyombo usajili wake kwenda Simba, binafsi mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilijiuliza kwa nini anakwenda Simba, lakini haikuwa na kwa sababu mimi sio kocha, mimi sio viongozi wa Simba pia. Mchezaji mzuri Kyombo kwa wachezaji wa ndani, na amekuwa na wakati mzuri na Mbeya Kwanza, licha kwamba Mbeya Kwanza imeshuka. Hii ni moment ambayo tunasema lazima mchezaji aonyeshe kwamba mimi ni bora, pengine katika nyakati ambapo nasema timu imepitia kipindi kigumu. Yes, timu imeshuka daraja, yeye ameondoka na magoli 8 kwa kumbukumbu zangu, maana yake amesaidia timu. Anaweza kuzima kama namba 9, anaweza kuzima kama namba 10. Lakini hayo maeneo pia kuna baadhi ya nyota ambao watakuwa wanacheza. Akiwemo tulishuhudia mtu kama Chama anacheza katika ile eneo, kina Pili tumeona wanasajiliwa, bado umetaja nyota watatu ambao walikuwepo tangu msimu uliopita, Medi, Johnny pamoja na Chris. Kwa hiyo bado wapo. Kwa hiyo anatakiwa kupambana, nachoweza kusema apambane ili apate nafasi acheze. Sasa ambapo tulimuona mtu kama Kibu Dennis msimu uliopita alikuwa na pressure kubwa sana ya mabega yake, timu anataka isaidie timu ifanye vizuri, yeye pia awe na namba nzuri. Pressure ikawa kubwa. Kwa hiyo kitu cha kumwambia Habibu pengine au usajili wake aondoe pressure, acheze mpira.
Lakini kwa Simba kuna namba zimezidi kwa wachezaji wa kigeni. Unaamini ni mchezaji gani ni wakati sahihi wa Simba kumfungulia milango ya kwaheri ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine?
Wamezidi
Wachezaji wa kigeni kwamba wamezidi, wapo 13 kama sio 14.
13, 14. Mimi naona wako sawa. Mimi naona wako sawa, lakini kama kuna nyota anatakiwa kuondoka, basi Tadeo.
Kwa nini Tadeo Lwanga?
Kama mchezaji anatakiwa kuondoka basi Chris Mugalu. Hayo ni majina ambayo anapendekeza yaondoke. Sijasema waondoke moja kwa moja. Nimesema napendekeza kama wanataka kuwaacha wachezaji. Kwa nini Chris? Mpira sasa hivi unahitaji vitu vingi sana. Unahitaji mchezaji ambaye anaweza kuguard mpira, kitu ambacho ndio imekuwa kama silaha ya Chris. Lakini unahitaji mtu ambaye anaweza kumtengenezea nafasi tatu akafunga nafasi moja, nafasi mbili, nafasi moja akonvert kawa goli. Lakini namba za Chris zimekuwa zimbebi. Licha ule msimu ambao Simba alikuwa anachukua ubingwa na John Bocco kama mfungaji bora, alikuwa anacheza kucheza, lakini alipata nafasi nyingi na akaweza kufunga hayo magoli 15. Na kwa ule msimu naamini ndio mchezaji ambaye alitengeneza nafasi nyingi lakini akafunga magoli hayo. Pengine hizo nafasi ingekuwa imetengenezwa Medi ambaye alikuwa apate nafasi, ingekuwa nyingi zaidi ya hapo. Lakini kwangu mimi namuona yupo nganganga sana. Yaani mchezaji ambaye yuko flexibility, yani ananyumbulika. Sisemi kwamba Medi ananyumbulika. Medi pia mchezaji ambaye alijitahidi msimu uliopita na msimu ule ambao pia alimaliza na magoli 14 kuendana na mahitaji ya walimu wa Simba kwa kipindi husika, kwa sababu hilo ni fox to pop, yani kwenye box momo wewe mimi nipe nafunga. Sasa ikawa analazimisha atoke nje aanze kuguard na yeye mpira, aanze kutunza na vitu vingine, kuanza kufinya mtu wa kwanza, mtu wa pili. Vitu ambavyo msimu uliopita nilimuona alianza kuadapt. Positioning yake pia superb sana Medi. Ukiangalia kuna baadhi ya mechi ambazo magoli yake pia aliamua, alifanya poa. Yaani positioning yake ilienda kuamua mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Chris ameugadi mpira vizuri, lakini namna kufunga ilikuwa changamoto. Alivyoutema kumtemea Medi, Medi akaenda akafunga. Mechi dhidi ya Coastal Union vivyo hivyo, Chris amekaa na mpira namna gani afanya, akaenda Medi akachukua mpira akaenda akafunga. Kwa hiyo zile timing ama positioning za mchezaji zinakuwa zinamfanya awe bora pengine kwenye kufanya maamuzi. Lakini Medi mchezaji ambaye anapona hapa anaweza kushoot, anashoot, anaweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi kama kupunguza ili kuongeza mchezaji mwingine ama kuondoa, basi aondoke Chris, Medi abaki. Eneo la kiungo wanasaidia Kanuti. Kanuti anaweza kucheza kama kiungo wa chini. Anaweza kucheza pia kama kupandisha timu kwa maana ku box to box ama kukimbia mpaka karibu na box na kurudi chini. Wanaye Mzamiru, wanaye Jonas Mkude.
Wamemsajili Victor Akpan. Kwa hiyo Tadeo hakuwa na msimu mzuri, majeraha yalikuwa mengi, aende.